Chilizi mtu akikitumia hagusi koki kimechanganywa na sabuni. Kwa kuwa mimi ni mtu wa duka, si mtu aji kula. Akinawa kwa sabuni, anabaki na sabuni, inaua zile virus, anajipangusa na tishu, anakuja kama kumhudumia na mhudumia. Lakini na pia nawafundisha na watu wanaotumia chakula. Wa chakula inabidi awe na viwili, kimoja chenye sabuni na maji na kingine chenye maji ya kujisuzia. Na ili mtu aweze kunawa hapa, haruhusiwi kugusa sehemu yoyote. Hiki kibuyu chilizi unanawa kwa hivi. Unatumia kiwiko. Unatumia goti au kiwiko, mtu unanawa. Design hiyo unanawa vizuri ukiwa na sabuni, unakisha uchafu wote unaisha kwenye nini? Kwenye mikono yako.
Ndugu wananchi mliopo hapa, nadhani mmeona ubunifu, mmeona ubunifu aliofanya mama huyu. Hii ni njia mbadala ya kuweza kupambana na ugonjwa wa korona kwa kutumia vifaa vyetu tulivyo navyo. Kifaa ambacho wengi sasa wamezoea kutumia ni kifaa cha ndoo, lakini kifaa cha ndoo ni lazima ushike koki, na usipokuwa makini kwenye kushika koki ni lazima utapata virus, ni lazima utapata ugonjwa, ni lazima utapata wadudu. Lakini kibuyu chilizi maana yake hugusi popote, hushiki popote, we kinachokugusa ni maji. Mfano huu nimeona ni mzuri sana. Unaona hapa anabana tu, maji yanafanya nini? Yanatoka. Ananawa, akibana zaidi maji yanatoka zaidi. Hajagusa wapi? Popote. Anachukua tishu yake, anakausha mikono yake, anaendelea na kazi kama kawaida. Nitumie nafasi hii kumpongeza sana
Naitwa Furaha.
Nitumie nafasi hii kumpongeza sana Furaha kwa ubunifu alioufanya. Alichokifanya Furaha, ameokota chupa ya maji, ameifunga mpira mbele, akafunika mfuniko, akatoboa mbele ya mfuniko, akatundika kwenye mti wake. Akifika kwenye mti ni kubana tu, maji yanatoka. Hakika wewe ni mwanamke shujaa, wewe mwanamke ni jeshi kubwa, wewe mwanamke ni jembe, wewe ni mbunifu. Hata unapopata zawadi wasikuonie wivu, waanze kujifunza, kwa sababu wewe ni jembe. Na mimi kama mkuu wa wilaya na kuunga mkono, ukapate chupa kama hizi, angalau tuma vijana watafute chupa kama hizi hata 10, wafundishe wananchi wengine.
Asante.
Tafadhali pokea zawadi hii. Hongera sana kwa ubunifu wako. Endelea kufundisha wengi ili waweze kujifunza kupitia wewe. Mungu akubariki sana.
Kasinga.
Watu hawataangamia kwa ubunifu wako. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hakika wewe una maarifa, utaangamia, utaokoa wananchi wa wilaya ya Karagwe, lakini utaokoa taifa. Mungu akubariki sana.
Asante. Asante sana. Karibu.
Hebu.